Bwana, tumeona Dar es Salaam Yanga Africa kwa mara ya kwanza imetinga hatua ya fainali ya shirikisho. Wewe ni mshabiki wa Yanga, tuambie una furaha kiasi gani?
Kwanza niombe radhi, mimi sio mshabiki, mimi mwanachama.
Mwanachama.
Yes.
Kuanzia lini?
Toka mfumo wa elektroniki wa kadi za Yanga umeanza na mimi nilichukua kadi yangu ya Young Africans. Sasa mimi ni mwanachama halali wa Young African. Naingia hadi kwenye mkutano mkuu wa Yanga.
Tuambie.
Yanga tuna furaha sana. Tumetinga finali ya CAF Confederation Cup. Yanga tumewafunga wale Marumo Gallants bao 2 hapa Taifa na tumakanyaga kule kwa kina Mafoliso kule South Africa nako bao 2, tumeenda finali.
Wanasema Ruvu Shooting ya Afrika Kusini.
Nani?
Ruvu ya Afrika Kusini.
Mashindano ya kimataifa hamna Ruvu Shooting. Huyo anaongea Ruvu Shooting yeye kashindwa. Mwaka juzi walishindwa Kaizer Chiefs.
Bo Mochwali.
Hapana, sio mochwali. Sisi ni mabingwa ligi kuu Tanzania. Tuko nusu finali Azam Confederation. Tuko finali shirikisho. Kule tunacheza na watu wenye mapua marefu Waarabu. Finali hawana pua fupi wale. Wale unapocheza nao Waarabu. Yaani unakuja uwanjani mnabishana nao, unaongea Kiarabu tu. Ya kule hide, ya kule hide. Na unaambia Fatari Shadda.
Kombe la Maluza.
Kombe la Maluza gani? Sisi Yanga tuko kule wao.
Msemaji wenu alisema ile kombe la Maluza.
Yaliongea kwa kutoa maana wao na wao waliingia chaka kwamba ile ni luza. Kama ile kombe la luza, kwa nini waliwasha moto uwanjani? Kule kule South. Waliwasha kule kwa Brenda Fassie kule South Africa. Kwa nini waliwasha moto uwanjani kama kombe la luza?
Wenzenu wamepiga na timu kubwa, bingwa mtetezi wa klabu bingwa, nyinyi mcheza na mtoto.
Mwisho wake nini? Si wamekufa kiume walisema. Sasa mkufa kiume anakuja huko anaenda Mtwara tena akufa kiume na Azam. Mwaka hata kombe moja hata kombe la kuku hawana. Hapa saizi labda tuanzishe kombe la mandazi ndo abebe Simba. Saizi si Yanga Afrika sio level za kuongea na Simba. Yaani saizi mshabiki wa Yanga yoyote na kwasa. Ukiongea na mshabiki wa Simba sasa umetembea na kichaa.
Safi kabisa.
Yaani mshabiki wa Simba saizi ukitembea naye sasa umetembea na kichaa. Wao hawajawahi kufika kote, wanasema tumewahi kuingia finali CAF Confederation. Hapana, hawajaingia finali. Waliingia ile Abiola Cup. Sana Tanzania Ndondo Cup, ule bomba mbili mnavyoandaga nyinyi yale mashindano ndo aliingia finali wao, lakini sio hii.
Sasa mshabiki wa Yanga anakuaje? Anatembeaje?
Tuna afya. Mimi nilikuwa na kilo 40 lakini saizi hapa na kilo 85.5. Yaani saizi mimi mwana Yanga popote siumwi. Na saizi ukienda hospitalini ukivaa jezi ya Yanga African unapewa dawa bure.
Na wale wengine?
Wale wa Simba wale tunaambia waende hospitali ya jamii kama wataka msaada, lakini kama sisi Yanga Afrika tukienda pa Mama Samia katupa gari, tumeenda South Africa, tumerudi, saizi wanarudi. Saizi tumepewa ofa ya ndege kwamba hizi hela zetu Yanga African, hii ndege tutaitumia sisi kwenda Algeria kwenda kucheza. Na TFF ameambiwa kabisa kisheni, ili ni timu kwanza tukiangalia vipi sana tutaweka ile timu yetu ya taifa. La bahati mbaya ndio hivyo Mayele, kwa sababu ni Mkongole, Lomale ni Mkongole, Bangalani Mkongole na ile Alidi ya Ucho, ila engineer anastahili pongezi sana. Tumepata rais msomi kwa mara ya kwanza Tanzania, tumehojiwa na Sky News South Africa, Super Sport. Mangungu hawezi kukaa pale.
Kwa nini hawezi?
Ndugu yangu pale Kiingereza hawaongei kiao wala Kingoni wala Kinyalamba pale wala Kinyaturu. Pale mwanangu naongea Kiingereza tu. Amehojiwa how are you? Sasa how are you Mangungu anaweza wapi? Amesoma wapi?
Aledi kumpiga mtani akampiga.
Amefanyaje?
Akampiga mtani mbili.
Kanifunga DF ampata nini? EF amenifunga mbili, amenifunga mbili. Yaani ile kofi la mpezi alijauma. Je, kilichotokea kimataifa wapi?
Wamekufa kiume.
Kiume gani? Sisi Yanga Afrika tumesema huu utawala chini ya Mama Samia Suluhu Hassan Tanzania na itawala rais ambaye hataki kuonea mtu yoyote. Tumeachwa huru, bosi yuko pale GSM mahalabu ile pale. Sasa mahalabu iko safi. Yaani sio kanjiba hii, wewe tajiri baka ana spoku za baskeli. Duniani kote angalia. Duniani kote angalia. Timu ambazo zinamilikiwa na Waarabu ni timu ambazo zinafanya vizuri sana. Manchester City Etihad, Madrid Fly Emirates, Barcelona ya Qatar, Young Africans GSM. Sawa.
Mo
Kanjibai wapi mimi utasika pata sala mimi Simba. Pata sala mimi. Sasa sisi ile pata sala pana hataki. Mpaka mashabiki wa Simba sasa wamwambia bora aache timu. Tajiri gani anauza spoku za basketi? Ana madigadi. Sijui ana pipi pale, akitembelea viwanda vyake anatoka na unga pwani. Bosi gani? Lakini GSM si umemwona kula ana upala. Yaani mahalabu ile imefuata timu hadi South Africa. Lakini Mo akiona Simba anaingia makundi ndo anakuja kujionyesha taifa. Timu anahangaika nayo yule tu wana Simba. Wana Simba.
Wanajipanga safari msimu ujao ni wao.
Msimu gani?
Kwanza bosi JSM atakuwa mfariki. Yanga Afrika hata akifariki JSM si tupo mashabiki, unaona? Si timu yetu tulichanga inaenda vizuri, ipanda ndege kila kitu. Lakini wao bila Mo hawaendi. Simba saizi hawana lolote la kutufanya katika nchi hiyo. Mwakani tunaongeza watu. Chivavilo nikwambie coming soon Young Africans. Chivavilo is coming soon Young Africans.
Yeah.
Ndio na
Wana Baleke zaidi ya Mayele.
Baleke hawezi kumfika Mayele. Mayele baba ni mtambo wa magoli.
Alafu niambie ile mbio ya Mayele.
Bwana inaitwa kauriane uriane kwa kiao hiyo. Yaani kauriane uriane, yani inaitwa kaulizane. Yule baba yule amewahi kumkimbiza mwizi kwa kutumia miguu yake na mwizi aliacha TV.
Yeah.
Mayele kama Mayele. Mayele bwana sasa kumfanisha Baleke, Baleke sasa na loli tu.
Onyango.
Muulize mwenzake kwa ametapika, ana chake South Africa. Kamkimbiza Mayele mwisho katapika. Kasema wakocha hizi sabu mafolafyo. Yaani hicho nakupa kizulu hicho mafolafyo, yani sabu. Akaomba sabu baada ya kukimbizwa sana na Mayele.
Nakutana na Mwarabu finali vipi?
Waarabu wale warahisi sana. Yaani hamna timu ambayo, yani mwaka huu nakwambia tunaweka historia kubwa sana. Tunabeba kombe la shirikisho tunaleta hapa. Tumebeba ligi kuu hapa. Tunabeba Azamu tunaiweka pale. Si ndio hivyo?
Yeah.
Mbao ya jamii nilisawe. Mbao ya jamii. Yanga mwaka huu kama nilivyoandika jezi yangu hapa hela hiyo.
Hela hiyo.
Unaona? Kuingia tu finali ile ni hela. Tumeingia tu makundi milioni 600.
Yeah.
Robo finali milioni 800.
Yeah.
Nusu finali bilioni 1 na milioni 200. Ile finali saizi tuna bilioni 2 na milioni 800. Hata tukikosa kombe mazui ya Azam tuna bilioni 3.
Yeah.
Tuna haya kampuni hapa ya Kiislamu haya. Yaani haya hiyo hapa Kiislamu hii mchina ya haya. Tuna bilioni 1.5. Tuna ligi kuu milioni 600. Azam sijui nani wale NBC. Yaani mwakao kaka benki yote ukienda bana sijala mshabiki wa
mama Mama Samia nazo.
Mama 95 milioni. Hata saizi ule msemo kwamba sisi na nyinyi nani amebeba hela nyingi hakuna. Saizi mama mpaka ameongeza baada ya timu yake. Si ulimsikia jana? Nasema tena leo kamba ile finali naongeza hela saizi. Ataifunga goli tu apata milioni 20. Kamwambia mama hapa tutakushukuru sana. Hela twabeba na si Yanga ndo Wapemba wengi. Si unamwona beki wetu Mgambo kazi kunoga ile Ibrahim Banka. Yule shangazi yake Mama Samia. Dogo katumwa kazi Zanzibar.
Yule Dafei.
Faisal atoke zake huko, sina mtakaye. Yaani yule jamaa kwa sababu viongozi si unajua mtoto wako hawezi kuondoka nyumbani bila ndoa. Bila ndoa atoe nini? Atoe mali.
Mali.
Mali lazima. Ye kama atakuolewa huko sijui Azamu, sijui kwa Makolombweso, maana kwa Kiingereza anaitwa nani? Makoloani.
Makoloani.
Makoloani kwa Kiingereza, yani Makoloani. Ila kwa Kiswahili Makolo. Kama anataka waje pale tuongee, tuwapatie. Yanga haina pengo la Faisal sijui nani. Kwanza saizi kumtaja huyo jamaa mimi najihisi kichefuchefu tumboni.
Kwanza acha hiyo.
Saizi mimi nakwambia Yanga Afrika sasa saizi. Yaani huyo anaweza kukaa namba 8.
Safi kabisa.
Nakwambia huyu anaweza kukaa namba 8 na akapiga mpira. Wewe ulitegemea Ibrahim Bacca atakuwa vile. Kiwango alichokuwa nacho Ibrahim Bacca saizi angekuwa nacho Inonga. Angalia amepaa mbinguni. Si unamwonaga lakini Mzee atako lingi baba na nayo hapa.
Danganya wewe.
Cha.
Yaani Kanavalo huyu hapa.
Na baba Kanavalo mwenyewe kwa Baka akasome. Baba yule enzi zake za Vincent Kompany, Ferdinand, Vidic. Sio kufananisha mabeki wenye mwanya hawa. Wewe libeki linakuwa na mwanya. Angalia yule jamaa hapa Ferdinand Marshal, yule marehemu nani yule wa huyu wa Libya huyu marehemu huyo. Gaddafi ameacha hapa kama mzee Karume. We Yanga ya sisi Karume na Nyerere kose kombe la Afrika. Saizi timu ile pale neema mtupu Yanga Afrika.
Okay, ni Mama Samia rais wa Tanzania. Tanzania anafanya vizuri. Una lipi la kumwambia?
Atakaye mkataa Mama Samia 2025 anakula kofi. Yaani kama uchaguzi wenyewe uwepo wa bunge tu na madiwani. Lakini kuhusu rais wa nchi, mahindi bei, Yanga ina bei, kila kitu bei, mpunga bei, hamna aliyekopesha mahindi mkako. Yaani kila kitu hela. Na ndio maana jezi yangu niliandika hela hiyo. Bei ya mahindi na bei ya kombe la shirikisho vyote viko bei.
Tuambie kiao sasa. Yanga finali tumechukua ubingwa.
Yanga je jamani, rambano niwe leo ulendo leo hivi hapa tarehe 27 mwanja ku Dar es Salaam kulola finali. Au kwa Kiingereza mimi tarehe 27 utanisaidia kwingine kwa Kiingereza hizi go Dar es Salaam.
Yanga anakufa.
Afe wapi? Labda kufa Young Africans.
Baba, ile Yanga peponi, Yanga ile pale sio kufa na wale Waarabu wenyewe wale mizoga, wauze vitenge wale. Wale wauze vitenge hapa wanacheza saa 10. Saa 10 wale na wakanyaga Dar es Salaam. Utasikia tu analia kwa Kiarabu ya kuloa ya kuloa ya kuloa. Mimi nakwambia
Dhambi za NGS tunampa nani?
Onyango wa kwanza, Onyango abebe zambi za GSM, wa pili Ahmed Ally, wa tatu Mangungu, wa nne sijui Mo Kanjiba, mimi pata sala Simba.